12 mpaka 14. Sawa eh? Yote hayo ni ya kwako. Anasema yote hayo ni ya kwako eh? Mahali hapo katika shamba hilo kuna furaha ya milele. Sema furaha ya milele. Sasa hilo ni somo lingine, lakini leo yatosha mimi kukutajia Isaya 61 mstari wa 7. Isaya 61 mstari wa 7 anasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Sasa tumeshafika, sio future tense, sasa hivi ni present tense. Naomba kuanzia leo, kama ulikuwa unalia na kuomboleza ukifika nyumbani, tunakuona unacheka tu hapa. Kuanzia sasa masaa yote we nini? Kucheka. Jamani, mnanisikia? Hata wangekuletea taarifa ya namna gani, tukuona unafanyaje? Unacheka. Na ni ngoja nikwambie, mji huo una fence. Fence yake ni ile toba ambayo tumeanza nayo leo. Umeitika kidogo eh? Furaha ya kitambo. Nauliza, furaha ya kitambo ya milele. Jambo lingine ambalo liko hapo katika shamba hilo, Isaya 14:3. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako. Si umefuta huzuni leo, na baada ya tabu yako, na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Kwa hiyo baada ya mambo magumu magumu uliyoyapitia, leo Mungu akupe raha. Pokea hiyo raha kuanzia sasa hivi, maana iko katika shamba zuri, kwenye familia, kwenye agano, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mgodi. Mungu akupe nini? Raha. Makwazo makwazo tumeacha wapi? Huko nyuma kabisa. Hayo ndio yamekaushwa. Haya, swala la urojorojo naamini unalijua. Liko wapi? Basi sasa, kwa sababu leo limetajwa, lazima nilisome. Kwa sababu urojorojo uko kwenye shamba hilo. Isaya 25:6 mpaka 9 anasema hivi: na katika mlima huu Bwana atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele. Sawa, mauti imefanyaje jamani? Imemezwa. Kwenye hilo shamba haipo. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Kwenye hilo shamba machozi hayapo, na aibu ya watu wake. Kwenye hilo shamba aibu haipo. Ile aibu aliyokuwa amekusetia imemezwa sasa hivi. Ataondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tufurahie, tushangilie wokovu wake. Pokea urojorojo sasa hivi baba. Yes. Pokea nini? Urojorojo. Sasa katika Isaya 61 nikurudishe pale mstari wa 4 na wa 5, na kitu kingine kitamu kiko kwenye hilo shamba. Wageni watasimama na kulisha makundi yenu. Yeah? Na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Pokea hiyo. Ndio yako kwenye nini? Hilo shamba. Lakini pia katika shamba hilo hakuna anayesimama mbele yako. Yeah? Hakuna asimamaye mbele yako. Hiyo iko Yoshua 1:5. Ulikuwa hujaiona ikitimia kwa sababu ulikuwa hujaingia wapi? Kwenye hilo shamba. Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Upokee kwa nguvu zako zote hiyo. Maana hayo yako wapi? Kwenye shamba. Umeshika pindo, ulishaambiwa Katika Zaburi ya 89:27, wewe ni mfunuliwa wangapi? Wa kwanza. Yeah. Hakuna aliyesimama mbele yao. Lakini pia katika shamba hilo hakuna adui humo ndani. Humo ndani hakuna adui. Haya, Isaya 41:11. Shamba zuri sio zuri hili jamani? Isaya 41:11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, maana hawawezi kuingia kwenye hilo shamba. Watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nakusaidia. Sawa jamani? Hayo yako kwenye nini? Kwenye hilo shamba. Hakuna adui. Lakini pia kwenye hilo shamba kuna utawala wa amani. Daniel 2 ngapi? 44. Mambo mazuri haya jamani. Tuliyasubiri siku nyingi. Falme hizi zote mbaya za magonjwa, za umaskini, za maradhi, za kuonewa, za kutukanwa, za kung'ong'wa, za kuvikwa taji ya miiba, za kupigwa makofi, za kupigwa vipepsi, za kupigwa mateke. Hizo falme Mungu anafanyaje? Anazivunja vunja zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Pokea hiyo ni ya kwako, eh? Lakini pia kuna jiwe kwa maana ya kanisa, Daniel 2:35, sasa linaenea kote. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba, 35 inasoma, na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likajaza dunia yote. Ndio tukiwa kwenye hilo shamba zuri, imetokea tayari hiyo. Lakini pia katika shamba hilo kuna kiti cha utakaso. Sema kiti cha utakaso. Kiti cha utakaso hicho ndicho kilikuwa kinagombaniwa kuanzia kule juu mlimani, ili kigeuke kiti cha dhambi, ili kigeuke kiti cha magonjwa, kiti cha uasi. Sasa Mungu alikusudia kiwe wapi? Kwenye shamba zuri. Isaya 4, hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni. Leo ameuosha hajauosha?
Kauosha.
Haya, na kusafisha damu ya Yerusalemu, yani damu ya kanisa kati yake, kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza vitu vibaya. Umekalia kiti gani? Cha utakaso. Lakini kubali moyo wako kuachia vitu vibaya. Maana amesema lazima aoshe uchafu wote. Lakini pia katika shamba hilo kuna burudiko. Burudiko linatokana na nini? Hapo sasa sauti inakuwa ndogo. Ukishasema toba tu, sauti inanyong'onyea. Kwa hiyo burudiko lipo, lakini lazima liwe la toba kamili. Toba ya binafsi, toba ya kweli, toba ya vizazi na toba ya Mungu, ili upate burudiko kabisa kabisa. Lakini pia katika shamba hilo